Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amepiga bundi. Hebu nielezee kwanza kwa ufupi tu ulivyoamka ilikuwaje, kwa ufupi tu. Aha. Kwa ufupi. Bundi mwenyewe ni huyu hapa, ametoa macho, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bundi huyu ametoa macho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ehe, ilikuwaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Toa sauti, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Sorry.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Hizi siku tatu za maombi ya kina mama nilihudhuria, japo nilikuwa sifiki. Sasa leo asubuhi nimeamka nikatoka nje, kufika karibia na mlangoni nikakuona huko kududu.
Ukamwona huyo bundi limekaa tu,
Ndiyo, limekaa. Ndiyo,
halina uwezo wa kutoka wala kutembea.
ndiyo.
Jamani, wakina mama mnaelewa? Haleluya. Bwana wa Mungu mmoja ameshuhudia, amesema hii madhabahu sio ya mchezo. Haleluya. Huyu binti aliugua kichaa, mliona siku zilizopita, si ndivyo jamani?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kumbe bado wanamfuatilia kwa mitego yao, lazima wapigwe,
Amen.
wapigwe kwa jina la Yesu. Ndio.
Amen.
Nikamwita jirani yangu nikasema, njoo uangalie, sijui huku kudude gani, sijawahi kukuona.
Hujawahi kuona? Ndio.
Alipokuja akasema hili ni libundi.
Akasema ni bundi.
Ndiyo. Ngoja tulifukuza. Akachukua kifimbo akawa analitoa, alitaki.
Halitaki kuondoka.
Ndiyo,
Nimeng'ang'ania mlangoni kwako, nimekamatwa.
ndiyo. Akasema hivi, huyu angekuwa bundi wa kawaida angekimbia, ila huyu sio bundi wa kawaida.
Ndio. Kwa hiyo mkachukua fimbo mkatandika,
Ndiyo, nikatandika. Nilipotoka nyumbani kichwa kilikuwa kinaniuma sana.
kinakuuma sana.
Ndiyo, ila baada ya kuingia hapa nimekaa sawa.
Kwa jina la Yesu shetani ashindwe, shetani ashindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Huyo bundi ashindwe.
Amen.
Namshukuru Mungu.
Amekutetea, ile ni silaha alikuwa ameituma ili wakufanyie mabaya.
Amen.
Unawaambiaje watu wa kanisa?
Mchungaji wetu yupo vizuri na Mungu yupo mahali hapo.
Na Mungu yuko mahali hapa.
Ndiyo.
Huyo bundi ametumwa, anakaa mlangoni, ameng'ang'ania, ametoa macho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leta simu yake. Haleluya.
Amina.
Ametoa macho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tanueni picha yake tuweze kunania hapa. Jamani, tunataka watu waone. Kuna watu wanaona. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hebu mapema mtaona baadaye. Hebu tunachelewa muda, lete, mtaona baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Lete, chukue picha. Kuna watu wanaokaa wanaona labda kwenye mitandao. Kuza sauti yake, nani sura nani yake, ulivyotoa macho namna hii. Haya, bundi mwenyewe ndio huyo hapo. Chukua kabisa kwa jina la Yesu. Alikuwa anamtafuta binti wa watu, lakini Mungu amemtetea. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka huu, ondoka huu.
Uangaze. Uangaze.
Nuru ya Bwana imemzukia huyu binti, hawatakuweza binti. Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Yatosha, Mungu akubariki. Wifi yako na habari? Wifi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli shetani ameshindwa.
Amina.
Tunamshukuru Mungu, ameanza kujidhihirisha hadharani kama hivi, wamekamatwa. Tunamshukuru Mungu, ameshindwa na amepigwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Asubuhi ni kweli ameniambia, wifi mwenzako nimepiga bundi, nikamwambia uliokuwa unapiga uliwasema kwa jina la Yesu akasema, nikasema kwa jina la Yesu umeshindwa. Ambaye amefanya jambo la maana. Akasema nitakuja nikuonyeshe picha. Kwa hiyo tumepishana tu katika kuingia. Na mimi nimetangulia, mwenzangu alikuwa nyuma, ndio maana sijaonyeshwa, ila nadhani nitaiona. Amina.
Amen. Basi hebu tumpigie Bwana makofi.
Amen.
Geuka nikuombea, nikuombea, geuka nikuombea.
Amen. Amen.
Nikuwekea hata kuweza tena.
Amen.
Baba.